Utoke. Usipoteze. Angalia angalia nini? Oya mwanangu. Mbona kama unanisaliti?
Mimi nikusaliti vipi? Na mimi nilikuwa amenianda kwa nataka aniue.
Oye.
Hapa vipi tena?
Oye, kaa chini mchizi. Utakaa chini ama? Oye, huu mchizi vipi huu mchizi huu?
Oya. Oya. Yaani mnachukulia tu kirahisi rahisi kuchukua maadili hizi anga zetu ama vipi wanangu? Oya, nakumwaga ubongo ujue mwanangu.
Haya ni mambo ya kuzungumza. Isiwe issue. Sijui mnanielewa?
Hey, unamsikia huu mchizi? Mchizi anabwata area yangu sawa. Oye, wajua hii huu utawala wa nani?
Basi siwe issue. Tunaweza elewana tu.
Oye, mchizi wapiga mboka area yangu isiwe shuki vipi? Wajua utawala wa Konki Master ama hujui? Oye, fanya nini wewe, chukua mzigo.
Oya, chini.
Oye, mwanangu usikii nakwambia uchukue mzigo.
Oya mwanangu, achilia mzigo mwanangu, usizengwana ama vipi? Chini hapo kudade.
Tulie mtoto mdogo. Chagua mzigo.
Chani ucheki fresh mwanangu. Siona tuchukuliaje hivi.
Watoto wadogo mnakuja mna hii?
Oya mwanangu.
Oye, mchizi kaleta mtonyo, mchizi kaleta mita ujue. Kumbe mwanangu apiga biashara kubwa kubwa alafu waja anakuja na chili maskani zangu tu anatamba na vitu vya hela ndefu.
Au chini kwa tulia kwanza, cheki zingine nione mwanangu.
Mtonyo mkubwa kama hii bichi langu, ndio mshikaji apiga cheki. Biashara kubwa kama hii bichi langu, alafu si hatuna hizi kodi. Unajua tuna hizi kodi kabisa mwanangu.
Poa, isiwe issue mwanangu. Shakuta. Hii biashara kwanza si yangu.
Itakuwaje sasa wewe wapiga biashara mtaani kwangu alafu usielewe kama hivi?
Isiwe issue.
Mimi ndo rais wa masela mtaa mzima.
Bwana, hebu tuongeeni ishi bana.
Hakuna cha kuongea, sasa fanyeni hivi. Nyinyi jikataeni, tuacheni mzigo.
Tujikatae vipi mwanangu?
Oe, sikiliza.
Oya mwanangu, mjitoe basi mwanangu, kabla kujamwagika damu mwanangu, fiti.
Kwa bichi langu nitadunga mtu bisula roho sasa hivi. Chimbeni. Sikizeni, jikataeni, chukueni time.
Unajua mzigo utaletea matatizo mzigo.
Oya mwanangu, amuelewi nini?
Oe, nitadunga mtu bisula roho, chimbeni.
Mwambie mjikatae. Na kumwaga ubongo sasa hivi.
Chukueni time, chukueni time.
Oya mwanangu, chimba chimbeni mwanangu, acheni.
Sawa, sawa, sawa.
Oya mwanangu. Cheki.
Please, sir, may I come in? Please, sir, may I come in?
Coming, coming, coming. Coming, coming. Have a seat, have a seat, have a seat.
Eh, mwalimu, mimi nimekuja kuchukua leaving certificate yangu ya shule, lakini nimekuja ninataka dadangu.
Yes. Yes.
Mimi niliachia standard 7.
Have a seat, msichana kaa. Eh? Kaa, mbona unatusimamia? Ehe.
So nimekuja na huyu dadangu ya mimi nilimaliza, yani mimi nilifikia standard 7.
Wewe ni dada. Okay.
Sasa nataka leaving certificate yangu ya standard 7 hapa hapa. Alafu huyu dadangu ile darasa ambalo mimi ningeingia standard 8 aingie huyu dadangu.
Yaani wewe umeachia standard 7, darasa la saba, si ndio?
Yeah.
Sasa wakati umeacha darasa la saba, umekuja kuchukua certificate yako ya darasa la saba. Kichwa chako inafanya kazi kweli?
Si kidogo nafanya kazi, ndio maana nimekuja.
Certificate ya darasa la saba.
Eh.
Certificate sisi tunapeana na darasa la nane na form 4. Eh? Wewe unaweza cheti ya darasa la saba shule, alafu niletee dadako aendeleshe eti niweke darasa la nane. Inawezekanaje mimi kumchukua dadako wewe umeachia shule darasa la saba, mimi nimchukue dadako niweke kwa darasa la nane?
Hiyo inawezekana, inawezekana.
Eh? Kijana, wewe unacheza na akili yako wewe. Ama unaona wewe una akili timamu wewe?
Inawezekana. Akili niko nayo timamu. Ndio maana tumekuja. Sasa mimi nataka dadangu darasa la nane aingie.
Dada mama unaonaje?
Ni mkubwa.
Nasikia?
Wewe hivyo ndivyo, wewe ni mkubwa wewe. Wewe mtoto.
Mimi ni mkubwa, hata nimekupita umri. Hey!
Unasikia? Dadangu ni mkubwa. Sasa mpe klasi.
Yaani katika maisha yote nishawahi ona, hii ya leo ni vioja. Hii ya leo ni ridiculous.
Si vioja, ni vionja. Hey, hey.
Huyu umeniletea mimi.
Dadangu mweke darasa la 8.
Mweke darasa la nane.
Visivyo utakiramba. Nakwambia utanijua mimi ni nani. Utanijua mimi ni nani.
Sasa sikiliza.
Mpeleke la 8 huyu amalize standard 8, sawa?
Sikiliza, angalia, tusitishiane bwana. Tusitishiane. Mimi ndo nimekufunza wewe. Si wewe umenifunza mimi. So usikuja kunitisha mimi. Mimi sitishiki bwana.
Mwalimu, mwalimu utakuzengua mwalimu. Au mwalimu utakuzengua, mwalimu anakwambia nitakuzengua.
Haya sawa, nimekubali, nitamweka.
Nitakuzengua.
Haya, nitamweka.
No. Nikugonge hivyo.
Hapana.
Nikugonge hivyo.
Nitamweka darasa la nane.
Sasa
Nitamweka darasa la nane, nakubali.
utaingia darasa la 8, sawa?
Tena unaelewa kwanza.
Alafu awali kalamu yangu nimeweka kalamu. Ngoja letee kalamu, leta hivi. Mtoto, lete kalamu hivi.
Wewe hakuna kalamu kwani yeye hawezi ukatumia kuandika.
Wewe tulia wewe, mtoto mpumbavu. Haya sawa, na asante, kasome huko. Yaani afande. Yaani mimi unanitishia mimi ni kwa sawa, haina neno.
Alafu dadangu,
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mpaka pia nimesahau jina langu.
umesahau jina lako.
Yaani mpaka jina unasahau. Mbona ukusahau kuvaa nguo? Unasahau jina.
Sasa ushaanza kunizingua. Ushaanza kunidanganya.
Sasa huyu mtoto unataka aingie darasa la nane?
Anaitwa Shanteli. Anaitwa Shanteli.
Yaani wewe mtoto mpumbavu namna gani unasahau mpaka jina lako? Huwezi kusahau kuvaa nguo unasahau.
Wewe wacha kumwingilia dadangu, sawa?
Sawa.
Nataka asome.
Sawa.
Alafu kila mtihani awe anakuwa namba 1.
Sawa.
Asiwe wa mwisho. Shasikia?
Shanteli nani? Yaani hata jina la pili ujuzi. Huyu ndio mtoto umeniletea mimi hapa. Kijana. Alafu unanishika mashati mimi nimweke darasa la nane.
Kazungu, weka kazungu. Wewe dadangu wewe sijui kama akili. Wewe dadangu akili yako iko vipi dada? Mbona unasahau sahau? Si wewe ni mjanja.
Sasa ni mwalimu huyo.
Umezaliwa miaka uko na miaka mingapi?
1000.
1000. Ulizaliwa tarehe ngapi?
Alizaliwa 1998.
1998. Ehe. Unajua kuosha vyombo?
Wewe mwalimu tutasenguana.
Wewe unaosha vyombo kashule.
Wewe mtoto unajua sisi wewe.
Tusenguana sawa mwalimu. Tutasenguana mwalimu. Sasa aoshe vyombo ndugu yangu, mimi naoshe vyombo hapa shuleni.
Wewe kama ulikuwa unaosha vyombo umekuja kusoma.
Haya.
Sasa mshamba kunizingua.
Utafyeka?
Wewe.
Unajua kufyeka? Kuslash.
Tusizengwane mwalimu takupiga eh.
Tusizenguane mwalimu atakupiga wewe. Tusizenguane mwalimu atakupiga wewe.
Hey, kaka.
Haya.
Kuna
Swali la mwisho. Niko na maswali nne nataka nikuulize. Mbali na haya nimekuuliza.
na utanilipa. Mimi si mzazi wa mwalimu.
Wewe msichana, umeniambia kabisa unajua kuosha vyombo, unajua kuandika na unajua uko na miaka 1000, sawa? Sasa nataka nikuulize wewe kijana, wewe umeleta huyu dadako hapa, sawa? Unataka ingie darasa la nane. 1 plus 2 1 plus 2 1 plus 2.
Eh. Wanda 200 nawe.
Eh, twende. Twende masomo wewe.
Kwa fanya makamzi aingie darasani mambo ya kuuliza maswali mstari.
Yaani kijana, mimi mnaniona mimi mpumbavu nini?
Wewe.
1 plus 2 ni 200.
Hadi twende.
Moja ukiongeza mbili inakuwa 200.
Wewe ni twende kama ni twende hapo.
Nini kwenye shamba langu? Oh, bro. Hey.
Wewe wasemaje?
Unafanya nini kwenye shamba letu?
Kwa shambani kwetu huku baba.
Shamba kwenu, shamba lenu ni nini huku?
Ah, mpaka tuko pale baba.
Eh? Mpaka kwenye shamba letu. Eh? Si mpaka ndo huu hapa, huu ndo mpaka huu. Unafanya nini huku?
Oh, mbona uniletea nani wewe?
Sikuelewi mbona. Eh? Shamba lenu liko limelani kule, si mpaka ulishia kule ama wasemaje? Mbona niletea dogo? Umetoka wapi wewe? Umetoka wapi?
Mimi nakumaliza sasa hivi.
Tulia baba. Oh, tulia, si mpaka ulikuwa pale baba.
Mpaka unaona wewe.
Alafu nipanga hilo mwanangu, wewe vipi wewe?
Nakukata sasa hivi wewe.
Tulia wewe vipi wewe?
Nakumaliza sasa hivi wewe. Nakumaliza sasa hivi. Hebu tulia.
Tulia wewe.
Tulia. Ah, nishaua. Nishaua mimi. Nishaua.
A few moments later.
We, sasa nifanyeje sasa? Nifanyeje? Wa? Mungu wangu. Nimeua leo, nimeua. Lakini ile shamba la baba yetu inawezekanaje aweze kupanda maua kwenye shamba la babangu eh? Alikuwa ana deserve hivyo kupata hiyo kicho kichapo. Sasa hii silaha sijui nitaiwekea wapi kwa sababu hii ni evidence. Mungu wangu, nifanyeje sasa? Nifanyeje sasa? Wewe. Nikimbie ama oh, dadangu. Nikimbie niende Nairobi. Ai. Oh, nifanyeje sasa? Nifanyeje mimi?
Afande, wewe kijana ambaye amesababisha mauaji.
Oh, ndio huyu kijana.
Ndio.
Kwanza sasa uko chini ya ulinzi. Sawa? Mimi ni afande Mshemtoi kutoka kituo cha kati.
Mimi sijaiba afande.
Unahusika kwa mauaji.
Umekata mwenzako na panga.
Ehe, unahusika kwa mauaji.
Afande,
Sijaua mimi afande.
Kwa hiyo kuanzia sasa kijana uko chini ya ulinzi.
apeleke kituoni huyu.
Kwa hiyo
Sawa, sijaua mimi.
Twende kituoni. Unajua umekata,
Sijaua. Sijaua.
unashindana na serikali.
unashindana na afande, si ndio?
Sijaua mimi.
Unashindana na serikali.
Unashindana na serikali eh?
Sijaua mimi.
Tuende.
Tuingia, ingia hapa ndani.
Mimi sijaua.
Ingia. Tulia.
Afande bana, sijaua
Iya.
Unaua nini?
bana.
Shika, shika. Wewe unakata mwenzako na panga wewe
Afande.
Wewe ni nani hata
uko na akili
Sijaua mimi
kama mwenzako unapanga?
timamu wewe?
afande bana.
Nyamaza.
Sijaua mimi.
Afande, ingiza yeye ndani.
Unanionea, unanionea.
Ingia hapa.
Nitawapa pesa, nitawapa pesa, nitawapa pesa.
Ingia huku.
Afande bana. Afande bana. Afande.
Wewe unakata mwenzako na panga wewe.
Afande. Afande bana.
Afande, hii mtu mtu gani hapa?
Sijaua afande.
Unakata mwenzako na panga?
Wewe utaozea jela.
Afande, sikiza. Huyu akae hapa ndani kabisa. Sawa?
Huyu anaozea jela.
Mbona
Anaozea jela, hakuna maelezo mengi.
afande, tuelewane, nitawapa pesa mimi kuna pesa.
Unataka kuonga tu.
Ngoja ngoja afande.
Kwenda.
Afande, usiruhusu hii mtu itoke hapa.
Kwambia kijana, huyu hatoki.
Kaa hapa hapa, kaa hapa hapa afande, usiruhusu hii mtu itoke hapa.
Hatoki.
Sawa?
Una ngapi?
Niachilie afande, mimi nitaenda kukuchukulia pesa. Nifungulie tu afande bana.
Hivi una akili wewe? Nakuuliza una ngapi sasa hivi utoe hiyo hela hapo una kazi useme una akili kweli wewe?
Niko na akili afande, ndo nakwambia nifungulie nikakuchukulie pesa.
Wewe una shida ya kutoka. Una shida ya kutoka.
Afande bana, nihurumie afande.
Wewe utaozea jela.
Afande, si poa hayo.
Sipo nini nakwambia una shilingi ngapi wewe una kazi kuleta za kuleta. Wewe utaozea jela.
Sasa nitafanyaje sasa? Mimi nitakupaje hiyo pesa na hiyo pesa iko huko nyumbani bana.
Wewe unataka sasa hii nikutoe nikupeleke nyumbani?
Nichukue niende nyumbani.
Hiyo hakuna. Hiyo unakaa hapo.
Afande bana, afande bana.
Hiyo unakaa hapo kijana. Sasa sikiza nikwambie kitu. Una namba za mtu wa nyumbani unaweza ukampigia?
Sasa mimi sina mimi.
Haya, ozea jela.
Sasa mimi dadangu mimi nita afande.
Nimekwambia ozea jela huko. Mbavu wewe. Wewe unaleta za kuleta wewe.
Afande. Afande, afande, afande. Sasa dadangu mimi atalelewa na nani afande?
Nikutuma kwa wakati watu.
Dadangu mimi nitafanya nini afande? Nitafanya nini dadangu?
Nitaingia hapo ndani nikucharaze wewe.
Afande.
Niingie.
Afande, naomba tu afande.
Niingie.
Ah. Dadangu sasa atafanya nini jamani?
Sema dadako nilizaliwa na yeye. Babu.
Ai. Yeah.
Kaka. Kaka.
Nini dadangu? Mambo dadangu, umekuja kunitembelea leo dadangu.
Kuna habari mbaya.
Uko na habari mbaya? Habari gani dadangu? Si uniambie, mbona unalia dadangu?
Unakumbuka ule kaka alijaribu kuchukua shamba letu?
Mkumbuka
Familia yake wamekuja wamempigia mama mpaka mama amekatika hapa. Sasa wanataka kuchukua shamba letu kutumia pesa.
dadangu. Ninajua sasa unapitia magumu sana dadangu. Ni venye mimi niko gerezani dadangu. Si unaona venye hali iko dadangu. Mimi hata huku yani kuona mwangaza naona tu kwa kuchungulia tu dadangu. Lakini nikuhakikishie dadangu, mimi nikitoka huku ndani mambo yatakuwa mazuri dadangu. Chantel, acha kulia dadangu. Chantel, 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 usilie dadangu, kila kitu kitakuwa sawa dadangu. Na mimi nakuhakikishia nikitoka dadangu, shamba letu lazima tutalipata tu dadangu.
Lakini mama yapitia hali mbaya.
Kweli inaniuma pia mimi Chantel, inaniuma sana nikiona shamba letu likienda. Wale wako na pesa, sisi ni maskini dadangu. Sisi ni maskini, hatuna pesa, ndo maana tunafanywa vitendo kama hivyo dadangu. Lakini usijali dadangu, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa dadangu, usijali.
Lakini walisema watakufunga miaka 5 na bado haijaisha, huu ni mwaka.
Hilo usijali, Mungu ndo kila kitu. Tumainia tu Mungu dadangu, nami nitatoka nje. Nitakuja dadangu na nitapigania shamba letu. Sawa dadangu?
Lakini watakuwa gerezani.
Usilie basi dadangu, inua kichwa nikuone dadangu. Acha kulia, futa machozi dadangu. Futa machozi. Nakupenda sana dadangu.
Nakupenda pia.
Naomba ukifika nyumbani mkumbushe mamangu, mwambie nampenda sana. Na nikipata nitatoka dadangu, niombee kwa Mungu tu.
Sawa.
Yote ni mapito haya yanapita, na naamini dadangu yatapita. Sawa, futa machozi dadangu. Nyamaza, acha kulia dadangu. Mimi nakupenda sana dadangu. Na nakuhakikishia nikikuja huko shamba letu tutalipata dadangu. Sawa dada?
Sawa, lakini wacha tu nikatafute mwenye nimekuja naye tu. Sijui hata nimemwacha wapi, itabidi tu niende.
Ah, dadangu. Ukifika nyumbani salimie mama. Mwambie mimi nampenda sana. Na napitia magumu sana dadangu. Dadangu. Ewe Mungu, naomba uniondolee hichi kikombe kilicho mbele zangu. Kila kukicha ni mimi tu. Mbona hili shamba wanalipigania na si lao?
Sasa mwenye nimekuja naye ameniacha. Sasa mimi nitaenda wapi?
Hello boss. Nakusikiza boss, nakusikia. Naam. Tuliweza kufanikiwa kushika vijana 6, vijana 12 walitoweka. So kuna hao vijana wangu ambao tunafanya nao. Tumeweza kujadiliana Watarauka saa 12 ili waweze kuwafumania hapo ndani. Ah, huyu kijana alikata mtu panga. Haya, huyo nimeweka ndani, tuko huko ndani huko. Kesi yake pia tu bado inaendelea. Ya, yuko ndani sasa hivi. Ndio boss. Ndio boss. Okay boss. Yes sir. Haina shida baba. Haina shida. Okay. Kila kitu itakuwa sawa boss wangu. Okay, sawa. Sawa sawa boss, tutamaliza hiyo shughuli. Na nitakufahamisha kila kitu. Sawa. Ehe. Umeona na ndugu yako? Umeonana na ndugu yako? Okay.
Naomba ufanye juu chini umpe kakangu kwa hiyo gereza kwa sababu itapitia mambo mengi.
Pole sana msichana. Pole sana. Nitafanya juu na chini, nitaweza kukusaidia. Umesikia? Hivi sasa itabidi uende nyumbani kwa sababu kumekuwa usiku. Mimi nitahakikisha ndugu yako ametoka na nitafuatilia kesi yake, lazima nikusaidie. Sawa msichana? Wewe cha kufanya, wewe sahii enda nyumbani. Wewe mambo mengine niachie. Sawa? Bye.
Pole kwa sababu ya kila kitu yenye imekukumba.
Asante.
Asa huku umetoka wapi?
Nimetoka kwenda kumwongesha kangu kutoka huko jela, nikamwambia kenye mama kimefanyika na shamba letu.
We, nimesikia mambo mingi. Mmako nkatwa wapi kweli?
Yeye amekata mguu hapa, kuna alama hapa kwa mkono hata.
Pole na kuona huruma wewe rafiki yangu.
Asante.
Aya, sasa huku ulikuwa unaenda wapi?
Ninaenda nyumbani niangalie hali mamangu kama imezidi ama ndo imepungua.
Kenye kakako ametenda ni vizuri, lakini mbona sasa maofisa wakamkamata kwa sababu hiyo sio vizuri. Sasa alikuwa anajaribu tu kusaidia familia yake na familia yake ikae vizuri.
Hiyo ndo sheria ya mapolisi. Mtu akitenda vibaya lazima ashikwe, lakini kenye kakangu alifanya hakufanya kwa hiari yake, alitaka tu kuokoa familia yake.
Haya, sawa, kwa heri rafiki yangu.
Afande. Afande.
Wewe tulia bana.
Afande, njoo tuelewane bana. Nasikia makojo mimi afande.
Mbona unakuwa msumbufu hivyo wewe?
Najisi kukojoa afande bana.
Hivi wewe huwezi jitetea mwenyewe kwani?
Nitajiteteaje afande na mimi nasikia makojo bana. Unataka nikunyapa ndani hapa?
Huwezi jitetea hii mambo tukaimaliza hapa hapa.
Sasa cheki, we nitakojoa wapi hapa ndani? Nitakojoa wapi?
Wengine wana akili kabisa ni wewe wa kwanza. Sasa sikiliza. Nakufungulia ukojoe. Sawa? Nakupa sekunde, hata si dakika.
Fanya hivyo nakunya hapa ndani ujue afande. Ai!
Usiniletee ujinga nitakuacha mimi, lakini mimi nawaza.
Afande, nakunya hapa ndani afande. Afande. Afande najinyea afande. Afande najinyea. Fanya haraka afande. Afande.
Unajua wewe.
Afande bana. Tutaongea afande.
Ngoja kwanza.
Tutaongea afande.
Unataka kwenda wapi?
Tutaongea bana afande. Niachilie nyumbani afande.
Naongea na bibi yako.
Afande sasa unanifunga kama mbuzi afande.
Unataka kukojoa ama unataka kulea?
Sawa sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Wewe si unataka kukojoa sasa nikuonyeshe.
Afande. Afande sasa unanifunga kama mbuzi bana afande.
Wewe si unataka kukojoa? Si ndio?
Nataka kukojoa afande.
Ah. Unataka kukojoa?
Sasa unanifanyaje sasa afande bana? Si afande. Afande bana, afande bana. Si tume twende tukaongee tu rahisi afande bana.
Wewe tunataka kukojoa twende.
Afande, tunaongea.
Twende huko tunataka kukojoa wewe.
Jamani afande.
Ingia hapo. Wewe unataka kukojoa, tulia hapo.
Afande.
Wewe unataka kuleta mchezo wakati watu tuna mambo mengi ya kufanya hapa.
Afande.
Jinga kweli hili. Yaani hata hizi kuongea na wazazi wake huko hata ndugu zake.
Sina familia afande.
Una familia uliokota au ulizaliwa wapi wewe?
Sina familia afande.
Ah, hebu kojoa hapo usilete ujinga hapo.
Nahara afande.
Yarishie. Watu wengine wana akili kabisa yani.
Nahara. Nahara afande.
Wapumbavu kweli.
Nahara afande.
Hata kusumbua na mambo mengi na kazi za kufanya nyingi, nataka kuletea ujinga hapo. Tuna mambo mengi nataka kuleta mambo sijui nini. Hii tungemaliza tu kidogo hii. Na chela mbili tatu hapa ende zake. Hata kuleta mambo mengi. Hebu maliza, mimi nataka kwenda zangu wewe.
Bado kidogo afande.
Unajua mimi tai wangu imeisha hapa.
Nataka ngoja kidogo na jinyea.
Wengine wana akili. Huyu ni mjinga kabisa. Hujamaliza tu. Eh? Mbona hapa mimi sielewi hapa hii inaendaje hii? Eh bo.